Unamuuliza mtu yoyote. Kwani unaishi wapi? Si hapa Dar es Salaam. Basi muulize yote, mimi niwahi kufika, mimi nimesoma.
Awe mwizi.
Mwizi sasa besi wanakaa hapa msini.
Eh.
Besi bako kisisini vanaiba si ng'ombe. Kwa hiyo mimi mwizi unaniona.
Nitakutia mwizi sasa hivi.
Kumbe watu wa ndivyo mlivyo.
Na kitu njoo, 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 njoo.
Ndio brother, ndio. Samahani.
Kuona njia zote za kupita.
Hamna pikipiki si ndio imenigonga.
Pikipiki.
Sasa vipi?
Oya side. Gani unafanya?
Sasa
Gani unafanya unampiga unajua katokea wapi rafiki yangu?
si pikipiki tu imenigonga hapo kidogo imenigonga.
Yaani heri ya soko ambaye alikuwa porini kuliko huyu mpumbavu. Mimi nilikuwa napita hapa eti ananigonga.
Ukaushie bwana, mambo gani hapo? Ukaushie, utaharibu mtaani hapa. Wewe hujui kama jao muda wote wanaingia wazee wakubwa, kaushe bwana. Imekuwaje na wewe?
Nitakuzingua bwana wewe.
Kaushie bwana, mkaushie.
Ah, sitaki. Nilikuwa natoka hivi.
Imekuwaje? Ndio ikawaje?
Namtafuta shangazi yangu.
Shangazi yako anakaa wapi?
Anakaa Dar es Salaam.
Na wewe unatokea wapi? Wewe unaoga saa hizi. Makubwa. Unaoga saa hizi wewe? Wewe kuamka saa 4, chai saa 6. Haya sasa hivi umeoga, umekata wapi? Ndani hujafagia, vyombo vimejaa pale sawa, maji hakuna. Yaani kitanda hujatandika, alafu unasema kuna.
Pia.
Nitandike mimi.
Shangazi, nimeona vitu vingi huko mjini, nimeona magari, matreni, nimeona benki, watu wanapita. Ah, shangazi, Dar es Salaam kubwa, afu raha shangazi. Yaani nakwambia, nimezunguka huko.
Endelea. Endelea. Wewe umetoka hapa toka asubuhi. Ulikuwa wapi?
Kwa hiyo msindikize.
Unaniambia habari ya majaba, sijui matrekta manini, yananihusu nini? Kaa hapa uniambie kilichokuweka huko mpaka saizi ndo unarudi. Wacha kuleta ujinga hapa.
Hamna shangazi.
Kilichokuchelewesha mpaka saizi umetoka saa ngapi?
Shangazi, nimepita nikakuta watu wanacheza mchezo wanakula miera. Na mimi nikaona nicheze nile miera, lakini wengine wamekula mimi baadaye
Sasa hapo ulipofika umeona watu wastaarabu wamevaa vizuri, wamependeza, umeona wanacheza wa mchezo.
wengine wamekula madiaba na mashuka.
Huo ni upumbavu. Upumbavu. Unajua kufungwa? Utafungwa, utaolewa. Kwa sababu ushaenda jela wewe tayari debu. Umenisikia? Hii da sio Tarime mnakata watu mapanga, mnafanyaje? Mnafanya mnavyoweza.
Nisamee shangazi.
Hii kuchoma nje nje.
Tena sitaki kunisumbua. Nilikupigia simu.
Hapana.
Kilichokuleta ndio hivyo unavitafuta. Hapa sio Tarime. Hapa kazi unayo. Sitaki kunisumbua watoto wa watu. Sitaki. Babu. Yaani wewe, ulijua kama kuna majani haya mazuri ukaenda kuwapa ng'ombe majani makavu na machafu. Maana yake nini?
Hapana. Hapana sangazi.
Njoo angalie kwanza mwenyewe. Haya majani sio yatoka kwenye nani?
Sangazi.
Yamenyesha mvua kabisa ya kutepe tepe na ng'ombe wangu. Unataka kuwaua?
Kujua.
Ukujua kwa nini?
Sangazi nilikuwa hisi hapa naenda kukata mbali kabisa.
Unataka kuwaua hawa ng'ombe? Kama ulijua kuna majani haya mabichi, kwa nini kwenda toka alfajiri ulivyoamka?
Hapa. Hapana sangasi, nitaka zifanye kura kura alafu sasa naenda kutafuta wengine.
Kwa hiyo haya mabovu wafe. Ndio uje usingizie na hizi hapa, si ndio?
Hapana sangasi.
Unataka kuniharibia mifugo.
Hapana.
Unataka kuniulia ng'ombe zangu.
Hapana.
Ndicho kilichokuleta. Kwa umefanya visa, umekuja hapa ufanye kazi yako kwa ng'ombe, uhame vizuri.
Hapana sangasi, hapana. Nisamehe.
Nikusamee kitu gani? Kila siku nisamee, nisamee nini?
Sitarudia.
Fanya usafi vizuri.
Haya sangasi.
Wala kukaa hakujakaa sawa. Maji yenyewe humu hamna humu ya kunywa.
Haya sangasi.
Hizi takataka zote zitoke.
Haya.
Eh? Haya basi usichelewe na wewe. Wewe ukianza safari zako na wewe. Sijui kwanza unaenda wapi? Nilisahau kukuuliza.
Kuna pedeje fulani hivi ananipigia simu. Kwa nataka
PDG. PDG wale wanatoa hela wale kwenye shughuli wanatoa hela nyingi. Ndio hao.
Ndio hao hao. Unaona hata pesa.
Unajua mimi watu pete. Naona tu watu kama pete hayo. Haya nenda. Lakini wahi kurudi.
Ah, mimi sitarudi leo mama.
Na vyombo ndani hujaosha, maji hakuna kule ndani.
Mama, leo sio utaosha.
Nani?
Mwambula.
Vyombo.
Utaosha, kuna shamba nini?
Tunaliza nani?
Malizia, malizia na wewe
Ng'ombe.
Wewe weka majani kaoshe vyombo.
nenda. Nenda utachelewa, malizia ukimaliza osha na vyombo ndani na maji pia hamna kwenye majaba yote maji hamna, kwenye mandomu maji hamna.
Rema.
Be.
Hebu lete maji madogo.
Maji madogo eh? Haya.
Bana. Na mimi kiasi kama brother.
Gesi.
Eh.
Haya, haya.
Ehe, bora kaba wewe nilivyokuona. Maana nilikuwa nakutafuta wewe. Hivi wewe unajiona mzuri sana eh?
Ndio mimi mzuri.
Unaona uzuri gani labda kwa mfano? Eh? Hivi unaniona?
Ndio hivyo, ndio ujiulize bwana wako alivyokuacha wewe hadi akaja kwangu mimi.
Wewe ukakosea namba.
Nilikuwa nakusubiri kwa hamu na leo siku zako ndio zimefika.
Mimi hapa sichukuliwagi bwana. Mimi ndo nachukua mabwana za watu. Sasa kwa sababu wewe ushalianzisha shari na mimi nitakuonyesha.
Umuonyeshe nani?
Nitakuonyesha wewe.
Una haya.
Bwanangu umenichukulia na bado unaletea jeuri. Shajua ni yako.
Ndio jeuri.
Unanijua vizuri. Mimi sasa ndo mtoto wa Kizaramo.
Sasa wewe
Wewe shajua nia yako. Utagombana na mimi unipeleke polisi shoga yangu upo.
nikwambia kwa taarifa yako, mtoto kizalamu mtoto wa nini?
Eh?
Mbona bwana wako katoka huko kanifuata mimi?
Baada gombana na matajiri huko ulipo unagombana na mimi. Sasa mimi polisi siogopi.
Mimi usiogope vile.
Nakufumua.
Ni mabinti vipi vitu gani mnagombania?
Niachie malaya huyu.
Wewe binti vipi?
Lazima nimuonyeshe.
Hebu mwase mwenzako.
Afu wewe
Wewe mwenyewe sikuogopi.
Kuna tatizo gani?
huyu malaya tu.
Mnagombania kitu?
Malaya mwenyewe unaona mimi nakuogopa.
Nini mnagombania? Mara amekuase. Msiri kuna mara tena.
Simuogopi malaya mwenyewe.
Malaya huyu.
Anasiusa wapi?
Kalione kwanza sura yake.
Malaya kijiji, ukiwa mwanamume wake.
Amekuasa mnapigana.
Na nikakufumua vile vile sikuogopi.
Wewe unaenda pande gani? Unakwenda wapi?
Majishaua shaua hapa.
Gari ndo lako kaenda gombana. We, nenda huyo. Una nguvu unapigwa
Huyu malaya tu
Wewe na
kelele.
huyo.
kujishaua kuja kwa mliogopa kuja kusema ya watu.
Hana lolote, malaya tu.
Mbona umepigwa?
Mimi huyo simuogopi, ningeamua nikamfumua vile.
Mbona umepigwa? Nini?
Sikuogopi vile.
Sukula kitu chako naenda. Vitu vingine bana. Sasa mnapigana pigana hapa msini. Hapa msini, sio kupigana pigana, pigana na pesa.
Brother.
Baba, naye mkuli.
Shwari.
Yuko poa?
Fresh.
Mambo yanaendaje?
Bomba.
Vipi umehangaika sana ukapata nini?
Hamna, yule dada kanielekeza.
Ah, sasa baba.
Eh.
Basi karibu ndani.
Asante.
Karibu sana.
Ah, brother. Brother, unaishi hapa?
Ah, usikae chini bana, wewe mkulia unaniaibisha bana.
Eh? Ah, brother.
Ushaingia mjini, hebu simama kaa bana.
Brother, umetandika bana.
Karibu bana.
Asante brother.
Mambo yanaendaje?
Shwari.
Uko poa?
Eh.
Okay, sasa unajua nilikuita huku.
Eh, brother.
Kuna ndugu yangu of course alishawahi kuniambia kwamba anahitaji mfanyakazi.
Sawa sawa.
Unaelewa? Sasa labda nimuulizie kwamba ni kama ameshapata mtu au bado hajampata, basi mimi nitakupa taarifa alafu ndio kufanya kazi pale.
Sawa brother, haina shida, haina shida.
Ya, mimi
Yuko wapi? Anaishi wapi? Hapa Dar au mkoa?
yupo hapa hapa da. Yupo hapa.
Sitaki kurudi mkoa.
Huwezi kwenda kufanya nini?
Haya, kama ni hapa haina shida brother.
Huwezi, kazi ni hapa hapa da, wala usijali.
Sawa sawa.
Ni wala usijali.
Basi shwari.
Kwa sababu kikubwa mimi bana nilichokupendea wewe, yani kuna nidhamu, unajua tofauti na hapa vijana wa mjini wengine.
Kweli?
Nidhamu, yeah. Sawa.
Haya.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba utafanikisha, na bahati mbaya zaidi umekuja hapa, mimi kuna issue nilikuwa nazisoma hapa. Na kuna mambo nataka nikayafanye. Kwa hiyo umekuja muda mbaya.
Ah.
Kwa hiyo nilikuwa nataka nitoke.
Ulikwenda? Ulikwenda wapi? Ulikwenda wapi na kuuliza?
Rafiki yangu.
Umeondoka saa ngapi hapa? Ng'ombe hawajala.
Niwarisa.
Umalisha saa ngapi? Mbona mimi sijakuona? Hivi wewe si mwanamume wewe. Hizi si ndevu hizi hapa.
Zinauma. Zinauma
Na haya hapa. Unataka kuwa na familia yako wewe? Eh?
shangazi.
Mimi nitaku.
Mama. Sasa brother, wewe umeniambia tutoke out, mbona tumekuja huko?
Wewe mkuri wewe bana wewe. Sikiliza mkuri, mimi nilishindwa kukwambia tu ukweli, nikajua hapo unaweza kuwa na mashaka. Umeelewa? Mimi nimekuja hapa ni sehemu muhimu sana katika maisha yangu. Ile eneo ni eneo muhimu sana. Na huyu unayemuona kama kila siku unanisikia kwenye simu nikiwa naongea naye baby baby sio na nini kila siku namna gani?
Ah, ndio baby. Mimi nikajua baby mtoto.
Ah, wewe ndio mhusika mwenyewe bwana.
Watu mna raha.
Hii ni hapa, mimi nishakwambia. Ukikaa baada ya muda utaelewa mambo mengi.
Kweli naona.
Hapo bwana ujisikie huru kama tuko ghetto tu. Umeelewa?
Sawa brother, haina shida.
Wewe cha msingi uagiza chochote unachokihitaji hapa.
Eh.
Baby yuko kwa ajili yako atakuhudumia.
Sasa baby utaniletea ugali na kimoro.
Ah ah, sasa Wambura wewe.
Sasa umemuita baby.
Hilo baby naita mimi. Umeelewa? Hilo baby naita mimi. Huyu anaitwa Stella.
Ah, Stella.
Eh.
Sasa nikajua baby.
Wambura bwana mjini hapa.
Eh, mzuri kama mzungu.
Kuria. Mimi bwana leo kuna jambo hapa ambalo linaniumiza kichwa kwa muda huu.
Ndio brother.
Yaani tunaona muda wote nakaa nasoma soma hapa. Chuo of course nishamaliza.
Eh.
Lakini kuna sehemu nilikuwa nimeomba kazi, of course nimeomba kazi nje ya nchi.
Nje?
Nje ya nchi. Kwa hiyo muda wote, saa yote kama majibu yakitoka, mimi hapa itabidi nitoke pia. Sasa hiki chumba mimi sio cha kwangu. Kwa hiyo na maana yake mimi nikitoka itabidi na wewe utoke.
Eh, sasa nitaenda wapi brother?
Na ndio maana nikaona bora nikupe taarifa mapema kwa sababu najua wapi umetoka na wapi ulipo sasa hivi. Najua mimi ndio tegemezi lako hapa mjini, lakini sasa sitakuwa na jinsi nyingine pale nitapohitajika niende kazini. Kama kuna biashara ambayo unaifanya kwa sasa hivi, maana yake itabidi uweze kuhifadhi fedha zako ili mimi nitakapotoka wewe uweze.
Brother, mimi nafanya biashara gani tena?
Najua mama biashara kwa sasa hivi inabidi tujiongeze, unajua. Yaani wewe ni mtoto wa kiume na hakika unahangaika na sisi tumetokea maisha haya, lakini lazima ufanye maamuzi magumu kama mwanaume. Nadhani utakuwa umenielewa.
Wakati kule kwa shangazi siwezi kurudi.
Nafahamu huwezi kurudi kwa sasa hivi kule, lakini hautaweza kushinda. Naamini. Naamini hivyo.
Haya brother.
Naamini utakuwa umenielewa.
Sawa brother.
Basi kama ni hivyo, unaweza kuendelea na kazi zako zingine.
Haya.
Sema nini? Yaani amani yani kama alama za misalaba jinsi zilivyo. Wewe hapa ndugu yangu. Ndugu yangu mimi nimempa simu atakuwa ananisaidia. Lakini kitu unachokifanya wewe yani sio fair kabisa. Kwa sababu mwisho wa siku umemchukulia ukolo, umemfinya, alafu umechukua hiyo simu. Sasa hii kitu kizuri watu tusifike mbali, mimi nilikuwa nataka simu yangu.
Wamechukua simu na shilingi 500.
Kwamba unachukulia huyu kolo yani kwamba mtu ambaye amemchukulia kitu asimjue. Mbona hajanipeleka kwa mama nani, kwa mama Lukamo, hajanipeleka kwa Koba, kanileta hapa. Kwa sababu mimi ni mtu mzuri sana. Ila nikibadilika na kuwa mtu mbaya sana yani. Sasa kwa amani tu. Naomba
Mimi sijachukua sasa simu.
basi.
Ndio brother, ndio.
Eh?
Ndio brother.
Chukua simu.
Ndio brother. Safi sana.
Sijachukua mimi.
Safi brother, fanya vitu. Fanya vitu brother. Fanya vitu.
Tulia.
Nikwambia brother atafanya vitu. Brother. Safi sana brother.
Eh?
Nilikwambia brother wangu atakuza.
Chukua mfukoni.
Nilikwambia brother wangu atakuza.
Unaniumiza.
Haya sasa.
Nani? Kuria tulia. Yaani mimi watu kama hao ndio nakuwa nawafurahisha yani.
Haya.
Nawafurahisha yani, tulia. Umechukua simu, hujachukua simu?
Chukua mfukoni.
Ah, sijachukua, sasa kwa nini nichukue mfukoni?
Haya.
Eh?
Ipo mfukoni, chukua.
Sijachukua.
Safi sana brother.
Eh? Eh?
No.
Sijachukua.
Safi sana brother. Brother safi. Safi. Safi.
Ah, sasa hii so, yani mimi nakufurahisha yani, afu nakufurahisha kindava yani.
Sasa
Kila kitu nakufundisha hapo maneno nitakuja juu.
na Sierra umepata sasa.
Tunaumizana.
Napata na Sierra safi sana.
Unasemaje?
Safi, safi sana brother.
Nitakutafuta.
Unasemaje? Unasemaje?
Safi sana.
Unasemaje?
Nitakutafuta.
Sikiza Hadija. Wasema nipeleka vizuri na sikuwa nasema unaelewa. Unapokuwa unakaa na kina Fatuma wenzako wale. Alafu kwa siku unakuwa unashindwa kunyosha maneno ile. Mimi nitakuja kuyanyoosha. Nitakuwa nakunyoosha vizuri, unaongea vizuri. Mengine rudia.
Poa.
Au nini?
Unajifanya baba bouncer.
Sawa. Takulala.
Sasa Wambura, kama tulivyoongea ile usiku wa kuamkia leo kwamba mimi leo hii jioni nitakuwa ndo nafanya safari yangu.
Ndio brother. Hiyo ni leo.
Ya, ni leo ndo jioni nitakuwa naondoka.
Ah, jioni.
Kwa hiyo naamini nitapanda ndege jioni.
Ah.
Najitahidi sana kuishi kufanya kazi kama mtumwa ili baadaye uje kuwa kama mfalme. Hakuna mtu ambaye alizaliwa akawa na fedha. Unaelewa?
Ah, wote walitafuta.
Wote watafuta mwisho wa siku na kuja kuwa na fedha kama hivi unavyoniona leo. Unaelewa?
Kweli uko vizuri.
Ya, jitahidi sana kufanya kazi, ishi na watu vizuri. Ndio maisha pekee yanaweza kuishi nayo hapa mjini. Unaelewa? Hasa uaminifu ni kitu cha muhimu sana. Alafu nilikwambia ile jana kwamba nitakupa hela.
Ah.
Nikasema wazee wenyewe wamenipa hela kidogo, tofauti na nilikuwa nitarajia kipindi kile. Nipa hela ndo.
Haona ni nyingi brother.
Ah, hamna.
Zote hizi.
Sio hela nyingi kwa maisha hapa mjini.
Zote zangu.
Hizo zote ni za kwako.
Ah.
Zote ni za kwako.
Tapanga chumba.
Unasikia Wambura, hizo fedha ukisema upangie chumba, utaweza kununua chakula, utaweza. Basi haina shaka. Mimi najua hapa.
Senge. Sina kusalimia.
Eti senge. Nakusalimia. Unanisalimia? Mimi nina shida salamu zako. Ulikuwa wapi?
Kwa rafiki yangu huko ameenda Ulaya.
Kwa rafiki yako ameenda Ulaya.
Kwa hiyo kaamua kuondoka nyumbani bila kuaga, si ndio? Na sababu ya kufanya uondoke nyumbani kwangu bila kuniaga.
Senge aliniita.
Alikuita wewe rafiki yako. Kwa hiyo alipoenda Ulaya ndo kaamua kufanyaje?
Nilikuwa narudi nyumbani sasa.
Yaani mimi wa kukutafuta wewe. Vituo vya polisi vyote, Segerea, Ukonga kote mpaka Keko na kutafuta wewe. Montu alizota nimemaliza na kutafuta wewe. Kwa hiyo hii miguu unarudi, unakwenda kwangu, si ndio?
Kulisa ng'ombe senge.
Unajua unanichefua.
Senge nisamehe.
Mimi siwezi kusamehe. Yaani hapa tulipokutana hapo, unaona hapa? Hapa tulipokutana. Kama ulikuwa unaenda kwangu, sahau. Naomba geuka, geuka ulikotoka.
Senge. Senge, nisamehe senge. Nisamehe, karibu.
Nimefanya makosa kukupokea eh?
Hapana.
Ulipokuwa unapenda unatafuta shangazi yangu, shangazi yangu kwa bahati tu kanipata, si ndio? Yaani kama bahati ya mtende pote jangwani ukanipata.
Hapana.
Ulivyonipata kuna nifanyie vituko. Sasa na mimi nasemaje? Huu msitari nyumbani kwangu kule, ile nyumba nimejenga mwenyewe. Sikutaki hata kuona sura yako.
Samehe.
Nikusamee. Geuka.
Hivi.
Huku huku hivi ulikotoka.
Samehe senge.
Nikusamee. Nishakusamee, nyanyuka. Nyanyuka.
Mama msamaha.
Nyanyuka, nyanyuka tena.
Njoo hapa. Njoo hapa wewe boya wewe, acha dharau wewe.
Basta basi kidogo unavyoitwa na watu kama sisi.
Acha kumbwela mtoto wa kiume, fanya fasta njoo.
Urasa, urasa.
Wewe maliza ubovu sasa.
Urasa siku ile.
Nilema kuzibua mikofi wewe. Unanielewa?
Urasa siku ile.
Tulia, tulia. Tulia, kaa chini hapo. Tunahitaji pesa.
Tatizo lenu na nyie wanetu mpaka mtolee mabeto ndo mtoe hela. Mtoe hela basi.
Oya, toa pesa hizo.
Sina pesa. Pesa za watu.
Usizingue sasa hii.
Tulia, toa pesa wewe dogo wewe.
Sina pesa.
Haiwezekani sisi tuna njaa nyinyi muwe na hela.
Sina pesa za watu.
Tulia basi.
Pesa za watu.
Toka basi. Sitaki kutie visura roho sasa hivi umeelewa?
Nyanyuka! Nyanyuka. Nyanyuka.
Ah, pasta basi.
Ah, tembea.
Pasta basi.
Tembea. Tembea.
Sasa vipi?
Tembea.
Pia begi lako bora.
Vipi sasa?
Hela nyingine mtachukua siku kwenye viatu.
Ah, unajifanya mjanja eh? Subiri sasa.
Siku kwenye viatu mtachukua sote.
Umesikia? Tembea, acha kumbwela.
Nitakatafuta.
Mwangalie sokwe.
Unajua nakupenda sana kwa sababu vitu vyako unavyonipa yani vinanikosha vinanisuuza kabisa. Mimi kweli Tanga na mapenzi ya
Semeji, nilikuwa nimekuja unipe msaada. Msaada.
Shemeji yako nani?
Nilikuita baby.
Nani aliniita mimi baby? Na kwa nini unaingia kwa watu bila hodi wewe, mbona unakuwa sio mstaarabu? Eh?
Sikia kwambie. Sawa, unajua kuchumbani kwa mtu afu unaingia bila hodi.
Nashangaa hata hapo ukipigiwa kelele za mwitu utakataa. Utakataa kama umekuja kuiba. Sasa kwa nini unaingia wakati bila kupiga hodi?
Amna.
Kwa nini unaingia wakati bila kupiga hodi?
Amna.
Sikiza kwambie, umesikia watu wapo katika stari zao, sawa?
Naona unanichukia.
Fungua ngwala ngwala zako kutoka nje.
Yaani vitu vingine sijui vipi. Bange hizi mbaya wewe, asikwambie mtu. Kabisa mtu ingia kabisa chumbani kwa bila kupiga hodi.
Stella, sikiza kwambie. Usifanye mtoto mdogo sawa. Hawezi kutoka kwa nyumba zote na vyumba kibamba mpaka aje kwako kugonga. Ina maana kwamba kuna kitu kinachoendelea, si
Mimi simjui.
umjui, sio?
Ndio simjui.
Ina maana kwamba kwako tupo wengi, si ndio? Eh?
Hamna.
Sasa kumbe ni nani?
Mimi simfahamu, nimeshakwambia.
Usione mimi mpumbavu, afu mimi na akili zaidi yako, sawa? Mimi na akili zaidi yako, umenielewa?
Sasa jamani, mpenzi wangu. Vitu vingine hivi naye sio vya kulaumiana.
Sio vya kulaumiana, sio? Sasa tunajua kama sio vya kulaumiana au vipi?
Sasa ndio unafanya nini?
Huwezi jua nafanya nini, utakuja kuona ninachokifanya.
Sasa hivi vitu unapeleka wapi?
Sikiza nikwambie. Basi ngoja tuende. Yaani yule pale kwa shemeji.
Mara mosa, mara mbili, mara tatu, mara nne, 9 mpaka 10. Sitochoka kusema nimeumia sana. E Mungu Tata, nipe singuru kuyasinda masaribu na vikwazo pande zote za dunia. Nimesoka mimi, usiniase peke yangu. Hata vitabu vya dini vinasema, ndimi Bwana Mungu wako kwa singuru zako sote. Mikono yangu, miguu yangu na utasi wangu nitatumikia vema matakwa ya Mwenyezi Mungu. E Mungu nisaidie.
We kaka. Samahani. Mama. Shwari, karibu kae.
Nikapigwa bana. Mama. Kwa binti si ndio kuna pigwa pale?
Ndio mimi ndio maana nilivyokuona unapita hapa nikasema hata sikuachi uende.
Basi wenyewe panakugonda, yule dada na chinguru.
Kwani alinipiga yule mwenzio yule nilimstai.
Sasa nakupiga nisije kwa
Yaani yule ningeamua kumfumua mimi namjua yule. Shoga yangu hivi, yule zake mwenzake kukosa hela nitafuta chanzo apigane na mtu apelekwe polisi alipwe. Kwa shamjua. Ndio maana nikamwacha mwenyewe, kanipiga kidogo. Ndio basi nikamstai.
Mimi nilikuwa nakupiga sasa kuna maneno mengi. Ila uko vizuri.
Asante, sasa sikiza nikwambie. Kwani unakaa?
Sasa nakaa kibandisho hapo kwa nani, kwa braza yangu mmoja.
Kwa bwana mimi nakaa mitaani.
Mimi sikuwa naenda hapo bana kuna nini? Kusanya nani chera changu cha mayai ni duka moja liko hapo hivi. Msumbufu huyo bwana.
Ah, kumbe unauza mayai.
Sasa mayai.
Basi poa, nikupe namba yangu ya simu tutakuwa tunaongea. Au hujanipenda, maana sija nikajibisha sana kumbe mwenzako wala.
Mbona uko vizuri? Mbona
Basi tunataka nishangae jamani. Kasema watu mgani?
mambo yake. Mimi sije nikapigwa suna suna.
Lakini wakazi basi unapata pata hela.
Inachiara lakini sasa hivi sema biashara ngumu na kopesa kopesa kama hapo naenda hapo kwa nani kwa sirani hapo. Ndio kama sasa liko hapo sirani alichukua mayai yangu lakini kunipatia pesa zangu hata hataki.
Haya bwana poa, mimi nipo hapa hata sijaolewa nini wewe.
Kama ni mayai mbona utakula sana?
Eti eh.
Mayai utakula sana.
Haya poa, usiogope. Wewe nipigie baadaye nipate namba yako.
Mbona nitakupigia lakini sije nikapigwa si unajua tena.
Huwezi kupiga, mimi sijaolewa ni niko mwenyewe tutani.
Mzuri kujorea.
Ai, tunajua tena.
Basi utakuwa na matatizo yako.
Eh, mie tena.
Bana baadaye.
Haya, hata la soda jamani.
Hiso yani kesho bana.
Haya bwana.
Wambura,
Vipi? Kinu. Siboko seno. Vipi?
mbona siku hizi sikusomi katika biashara zako?
Sasa brazo ni ile kitu gani kila siku mimi naongea yale yale bana? Wewe kila siku kugombezana ndio kitu gani?
Mayai humu ndani yanapotea na tilei zinazidi kupungua.
Hivi braza utanisema mpaka lini? Mimi nakwambia kwamba mimi mayai yako hayo bana mimi siongi. Yule binti mimi tumependana sisi wenyewe. Sasa kila siku imekuwa mayai mayai. Stress inapungua. Si hata unaenda kwenye biashara vile vile.
Sasa unakuja humu kupenda au unakuja kufanya kazi?
Mra, nimekuja kupenda kitu gani?
Sasa kwa nini wewe unatembea na huyo binti tilei siku zote zinazidi kupungua na mayai siku hizi sikuoni?
Kori ikosa rerengo ni kogenda na numwise kora mra.
Kwa hano kuna gasi waacha kukora na bana waacha kuacha.
Hata kama nikuja kufanya gasi za mlevi, nitakosa mpenzi kwa sababu ya kazi.
Sasa lazima kwanza ujue kazi yako unafanya nini.
Braza mimi sikuelewi bana. Mimi kama vipi wewe fanya biashara zako, mimi nisapata mtasi wangu mimi.
Mbona uko ngao wanga kuyura nsombora kano kadira nkiwonsombora biashara bitakota birikazo tena ukora.
Hamna bana, mimi nakusumbura kitu gani? Kazi kila mmoja anafanya biashara kivyake.
Ndio mimi sijakuelewa. Wewe unataka kuacha kazi. Mimi sina kazi. Na mimi nimezoea kupendeza. Haya, humu ndani tutaishije? Tutakula nini? Au tunashinda tunaangalia.
Hapana bana, mimi nimesema na kampango hapa nikakuletea nini? Nikakuletea 20 kuna zisuguliza hata na kukaanga hata viandasi hapo. Tunakula.
Kwa hiyo mimi nikaangishe mandazi. Mashoga zangu anapita ndo nakanga mandazi na usu. Sasa sikize nikwambie, mwenzangu, hiyo kazi hata usiache. Wewe endelea na kazi tu, kazi ngumu, sijui upate hela, sijui mimi hata sijui. Wewe kakabe huko, kaibe, kafanye chochote. Kwanza pamoja nina shughuli hapa. Nataka
Pendeza. Yangu bana,
ndo ninatumia hela, sasa unafikiri napendezaje? Wewe mwenyewe nikitoka mke wa Mkuria, nimependeza hapa ninang'aa. Sasa leo nataka ukusifie.
Kwa wanasema mkaungule kumbe.
So hujui.
Kumbe ziara saba waka basi zinakupendeza sana. Sasa mimi tufanye hivi. Kwani ile 20 ile nikuongezee nyingine ili ununue kope nyingine.
Ndio nataka nishangae jamani, mume wangu huko na mtoto mzuri. Yaani kitokaga shughuli mimi ndo ninakuwa napendeza. Mume wangu unafanya kazi, haya leo nataka uniumbue. Imetokea shughuli naenda na si umenyosha sijui 76.
Hapana.
Inahusu.
Mimi nakukubali, ndio maana nikakwambia wewe nakukubali.
Si ndio nataka nishangae mtoto wa kizao mimi.
Sababu siku
Haya kwanza shughuli sasa nikwambie. Kuna shughuli.
wapi tena?
Ha? Mie tena kuna shughuli, yani nataka niwe dera jipya. Kope nataka nibandike, nataka nisuke nywele hizo. Yaani nikiingia pale wote watikisike.
Eh?
Maana nakwambia kuna watu hapa. Mume wangu katafutie hela usitake uumbuke. Maana nitaumbuka mimi, sijui hata hiyo sura yangu nitaiweka hapa. Sasa yako niona pambe.
Bana kama mke Mkuria.
Ha?
Hapo ndo nakupendea. Sasa ngoja niende nikatafute kule kwa kuna sehemu niko pesa.
Ndo kachukua, yani wewe ukaba fanya chochote ulete hapa hela, usizingue, mwambie mke wako ana shughuli.
Nikachukue. Saa ngapi unaenda? Saa ngapi unaenda?
Wewe kalete hela jioni, mimi sijui saa ngapi, hata kesho nitaenda kununua hilo dela.
Haya poa. Sasa mimi naenda nikakuletee ukuongezee kobe ili usije ukanigeukia kwa sababu nakusua vizuri sana. Ukawi kugeuka.
Wewe uje na hela.
Haya bana, sema nikangukisi. Pamwe. Vitu vingine bana.
Haya baby.
Haya bebi wangu. Unikumbusa mbali, kuna mwingine alikuwa anasema bebi.
Kazi mimi sijui ni nini. Wewe unafikiri ndani pamejaje? Yaani utatoka nduki, utatoka sio na kaptura sio na boxer, yani mimi ukae tu na mimi unakaa hapo unakuleta. Unakuwaje? Kwani jui vizuri. Nataka hela. Ananiambia naacha kazi na lalamikia. Hai. Mama.
Baba, haya. Za huko.
Nini shoga yangu? Tangu jana napiga simu yako haipokelewi, nikasema kulikoni?
Umeme tangu jana tumekatiwa.
Basi mimi mwenzio nikawaza umeenda kwenye ile shughuli ya juzi. Maana shoga yangu wewe nimekwambia uletee kidela hujaniletea, nikajua kwa vyovyote mamangu wewe nakujua utakuwa umeenda peke yako.
Nimekwenda peke yangu, sio nikimbia mwanangu. Ningefanyaje?
Shoga yangu. Hicho sio kilichonileta. Haya. Kilicholeta mimi kuja kumtambulisha huyu mkeo. Nataka kunioa.
Kubwa, makubwa.
Yakoroboke mama.
Haya, mkwe wangu.
Ah, sikamo.
Marahaba
Na wewe mama.
mwanangu. Haya.
Huyu ndo mamangu.
Nimefurahi sana kumuona mama.
Kwa hiyo ndio hivyo mama, nikasema mwenzangu hata siwezi kuyaongea peke yangu nikamaliza. Nikasema kwa vyovyote vile lazima nije kuambia. Ndio nimeleta hapa nije kumtambulisha.
Mimi haya peke yangu siyawezi. Mwanangu, ngoja nikamwite baba yako.
Jua mama.
Peke yangu sitakupa jibu. Baba Sara. Haya, njoo kuna wageni. Twende wageni wakusubiri.
Ah, kwema.
Kwa tata.
Naam.
Kama unakusalimia tata.
Marhaba tata. Sasa hiyo tata ndo nini kwenu?
Tunasalimia mzee, anasalimia tata.
Ni tata ndo mzee. Ndio za magari. Maana kuna tata kwa zingine zile. Tata kuna zile. Isuzu. Ah, sasa. Mara. Ndio yenyewe.
Ndio huu
Eh, usemaje?
huyo mwanao kaleta mchumba ni huyu ataka kuoa mwanao.
Wewe baba wewe.
Ndio baba.
Kwa kuna wazee?
Wazee wapo ila wanaishi mbali.
Hata kama wanaishi mbinguni, lazima kuuliza mfuno, hakuna wazee.
Wapo mzee.
Sasa taratibu za kwetu sisi Wazaramo, lazima ulete barua ya kutaka mchumba, tena kuji wewe analeta mchenga na kuja hapa. Wewe unakuja mwenyewe kama unakuja kuchukua bata hapa. Heshima za wapi?
Ndio mzee, mtusaidie.
Nikusaidie nini?
Lakini mume wangu, tujue kwanza huyu baba ni kabila gani, katokea wapi kabla hajaleta huyo mshenga.
Wewe kabla gani?
Mimi Mkuria anatoka Musoma Tarime huko.
Sasa huko Tarime kwa mimi nimeshapita kote kusoma Tarime hiyo. Kuna taratibu zake, kuna mila na desturi za kisheria. Wewe ni kuna sema nataka binti yako ni moyo, kata kata mapanga. Kwa taratibu zake. Kuna matusi kutukana sio?
Hapana.
Kwenda hakuna mke hapa. Baba kabisa wewe naye unakuja kukusanya sio? Unakuja wewe unataka Musoma Tarime. Ika. Mwambie wazazi wako kwa taratibu.
Baba, hata sio vizuri. Sasa kwani ukakosea nini? Mimi simekuja kumtambulisha hata kunioa.
Sasa mama umeita kuja kumtambulisha kuja kuoa. Ndio namna hii.
Kwani ukafanyaje?
Unatukalisha lazima alete mshenga huyo. Babu. Sisi mtafune. Babu.
Fuata taratibu zinazotakiwa. Usaidie nini sasa mwanangu? Mtu mwenyewe kwanza Mkuria na Wazaramo hawaendani na kusaidiaje?
Tumeendana mama.
Mmependana?
Ndio.
Haya, pendaneni, katafuteni taratibu.
Hata sio vizuri, hata sipendi.
Sasa mkalewani tunafanya vipi? Basi na sisi twende, si wametukatara wenyewe tukaishi. Ama
Mungu isikize. Mimi hapa kuna rafiki yangu nimsindikiza au kuna mtu
Umeanza mtoto nyumbani anataka unasema ume. Kila siku unazuia tabia hiyo hutaki kusikia, si ndio?
Mimi kuna rafiki yangu alipiga simu nikamsindikiza, kuna mtu kanipiga naye huko.
Rafiki yako hapa ni wapi? Hapa sikia.
Sasa mimi usinipige mimi, usinipige Mungu mimi. Usinipige mimi. Mimi hapa sifanye kitu Mungu. Sifanye kitu. Mama, mama, mama.
Nipanga kukusaka wewe. Ni kweli mimi nakupenda. Tena nikuhanchile sana mkama. Nimasa kurudi kijijini kuoa kwa sababu yako wewe. Umekuteka moyo wangu, umekutoa kwako. Lakini mkaiwane, ili akili yako itaikara vizuri, uweze kutafakari juu ya mtoto. Masa mtoto anakusumbuka kila siku nakuza na piga kelele na piga kelele. Haya, migogoro yetu tuiache pembeni. Kuhusu mtoto na kwa ero tena umemwasa mtoto peke yake.
Sasa kosa yangu lipi? Mimi nimetoka hapa nienda pale nimemsindikiza rafiki yangu na mtu alikuwa anaongea naye. Haya, mimi nimekosea kitu gani?
Kwa kosa leo kosa kwa masa mtoto. Haya, mimi nikasa nikatafakari nikachukua banga nikakusora huko kuliko. Nimefika nitaka kufanyia kitu kibaya. Haya, ningekukata ningekuwa vipi? Sio nataka nitore ndani tu. Au anasema kule korofi kule korofi. Kule korofi kweli?
Bana, mimi mwenyewe sijapenda vile vile. Wewe umekuja pale mbele za watu wanza kunipiga na panga. Kila mtu ajue kama mimi na mkule. Wewe si ungeniita kama hivi tukikuja kuongelea ndani. Kwa nataka sifa au
Sasa kwa kosa ambalo mlitenda, hata ingekuwa mtu gani kutoka nchi gani angekukata. Lakini kwa sababu mimi nakupenda sijakukata hata kidogo.
kama nimekukosea samahani. Nisamehe makosa yangu mimi kwenda kumsindikiza rafiki yangu kuongea pale na mtu wake. Nisamehe.
Basi unanitafutia mazingira mimi niwekwe ndani haraka. Mkaiwa. Yaani kila siku mimi nakuasa tu. Nikitaka kuchukua maamuzi magumu mimi nashindwa. Nashindwa. Kwa sababu mimi nakupenda. Au kwa sababu unaniona mimi bwege. Nasikia mimi bwege.
Nakwambia nani bwege?
Kila siku nasikia bwege.
Nani kwambia bwege? Nani kwambia bwege?
Kwa sababu mimi tukirudi humu nikikupigia magoti na kuomba msamaha, unaniona mimi bwege, mtoto wangu.
Hayo unayasema wewe, mimi nimekwambiaje? Nisamehe, nimeenda pale labda kosa yangu mimi kwenda pale kumsindikiza rafiki yangu. Mimi sijaenda kufanya kitu chochote. Nakwambia waza kupiga mbele za watu. Wewe unafikiri mimi nimefurahi? Mimi nimechukia kama nini?
Na ugali wangu na kipande cha papa, laia bangu bangu naona wanautaka, wa mume wangu nampa bila shaka. Iweje kuna kisamvu siku nyingi sijakata, anabamia lake na nyanya mbili, mambo mwake mwake ananchanganya akili, nampa vyake na mapishi mahili, chochote chake na ziwa soka na mbili, kama kuku nampa bila kuchoka, na nyimbo kakasuku mchumba na mkosha, papa wa buku denda unamtoka, hakuna harufu.
Ehe, wewe. Wewe, vipi umezima mziki?
Ah, vipi wewe mwanamke, ina maana unakwamba singeli zako hizi mpaka
Wewe tuheshimiane, umesikia? Huo mziki umeweka wewe, nimeweka mimi.
kwani kivipi mimi naweka zile ngoma za nyumbani hapo, mbona kuna shida?
Wewe ngoma za nyumbani unasema unaniambia mimi Kikuria, mimi naelewa.
Mbona unataka unipigie kelele?
Hiki Kiswahili babu.
Kuna vitu